Hii mjadala tutailazimisha mpaka ibadilike. Mambo ya viongozi itarudi nyuma, mambo ya wananchi iwekwe mbele. Mambo ya kubadilisha katiba irudi nyuma, mambo ya kubadilisha uchumi iwekwe mbele. Mambo ya kutafuta vyeo irudi nyuma, mambo ya kutafuta kazi na biashara tuweke mbele. Maneno ya kugawana mamlaka ibaki nyuma, mambo ya empowerment, kupatia mkulima uwezo, kupatia mfugaji uwezo, kupatia vijana uwezo, kupatia mfanyabiashara uwezo, ndio tuweke mbele. Hivyo ndivyo tutakavyopeleka taifa letu katika upeo mpya wa uongozi.
Wale ambaye walikuwa wanapinga hiyo katiba wanajulikana. Sasa wao ndio sasa wanatetea hiyo katiba ni mzuri, hakuna haja ya kubadilisha hapa na pale. Kama wewe ulikuwa unasema hii katiba ni nzuri, mbona ulitupeleka sisi kwa referendum? Sasa wanapinga. Kwa mfano, wanasema sisi tunataka tu vyeo kwa watu, tunataka kuweka waziri mkuu, sisi tunataka kuweka naibu waziri na kadhalika. Hiyo sio mambo ambayo imetoka kwa Uhuru na Raila. Wakati Wakenya walikuwa kwa kongamano kule Bomas of Kenya, waliketi chini pale na wakaamua ile katiba ya Bomas ya kwanza iliweka rais, naibu wake, waziri mkuu na manaibu wake wawili. Hiyo sio ati tunataka tu kugawanya vivyo hapa na pale.